يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان.
Hadithi nyingine tuambia, man sanna fil islam sunnatan hasanatan, mwenye kuzua katika Uislamu mwendo mwema. Sikia hadithi ya Mtume Muhammad, mwenye kuzua, kuweka. Maanake ukisikia kuzua ni kuweka, madamu haikufanyika kwa Mtume ni kwa, lau Mtume Muhammad ashaweka, ashakamilisha, hataki tena kitu, kwa nini atuambie mwenye kuweka mwendo mzuri? Je, ukiweka huwa watokana na wewe, watokana na Mtume? Watokana na wewe. Ama ukiwa ni mzuri utapata malipo yako wewe na malipo yale yenye kufanya bila kupunguziwa ule katika thawabu zao, na ukizua maovu utapata madhambi ya wale yenye kufanya pasina kupunguziwa. Hii ni dalili wazi kuonesha kwamba kumezuliwa na kumewekwa katika Uislamu mambo ambayo ya wakati wa Mtume Muhammad.
Hadithi iliyokuja inasema man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeanzisha katika Uislamu akauhuisha katika Uislamu mwenendo mzuri. Tumwangalie Imamu Shatibi katika kitabu chake Almuwafaqat juzuu ya kwanza, anaitafsiri vipi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leta Almuwafaqat. Hiki ni kitabu Al-I'tisam cha Imamu Shatibi katika ukurasa maalesh, naam, kitabu hiyo Almuwafaqat, hiyo Al-I'tisam. Katika kitabu Al-I'tisam ni hiki hapa, kama kitahitajika mbele hapo basi tutakileta insha Allah, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 303 mpaka 306. Alimamu Shatibi rahimahullahu taala anasema ama wajhu lawal, katika kuelezea hadithi hii, ama wajhu wa kwanza, fa inna qawlahu alayhi ssalam man sanna sunnatan hasanatan alhadith laysa almuradu bihi likhtirau albatta, laysa almuradu bihi alikhtiraa albatta. Anasema Imamu Shatibi, ama wajhi wa kwanza, hakika kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema man sanna sunnatan hasana, atakayeanzisha sunna njema nzuri, hadithi mpaka mwisho wa hadithi, asema siyo makusudio yake kuzusha abadan, sio makusudio yake. Kisha akaendelea wa illa lazima dhali min dhalika taarudhu baina aladilla alqat'iyya. Akaendelea kama itahitajika kwamba kuna maneno nimeyaruka haya yanabomoa haya ninayoyasema, basi kitabu kipo kitabainisha insha Allah. Lakini akaendelea kisha akasema falaisa almuradu bilhadithi alistinanu bimaana alikhtiraa, makusudio sio makusudio ya hadithi kwa maana ya istinani, maana yake ni kuzusha. Wa innama almuradu bihi, makusudio yake alamalu bima thabata min assunnati nabawiya, alamalu bima thabata min sunnati nabawiya, ni kuyafanyia kazi yale yale yaliyothibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika min wajhain, na hilo linapatikana kwa njia mbili. Katika aliyoyataja asema wajihi wa kwanza ni ile sababu ya kupokewa hadithi hii. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akayazungumza maneno haya? Akataja kwamba sababu ya kuzungumza maneno haya ni pale alipohamasisha maswahaba watoe sadaka, wakachelewa kutoa, akasimama mtu katika Ansari akatoa sadaka. Alipotoa yeye sadaka, wengine wakafuatia. Kwa hiyo yule hakuanzisha utoaji wa sadaka, bali aliiendeleza na kuifanya sunna iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna bid'atun hasanatun, hakuna. Na aliyenayo ailete bid'a hasana kwa ushahidi wa hadithi.